Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebabas. Mwanamke mmoja mkazi wa mtaa wa Banda Mbili, kata ya Sombetini jijini Arusha, anatuhumiwa kumshushia kipigo mume wake ajulikanaye kwa jina la Daudi Estomi alikuwa amelewa mpaka kufariki. Baada ya tukio hilo lilopelekewa kifo, wananchi wenye hasira kali walivamia nyumba ya mwanamke huyo aliyekuwa akiishi na marehemu Daudi na kuivunja kisha na kuvirusha nje, kama hapa ambavyo mashuhuda wanaelezea tukio hilo. Baada ya tukio hilo, wananchi wenye hasira kali walivamia nyumba aliyokuwa akiishi Daudi na mwanamke huyo, kisha kuvunja upande wa ukuta wa nyumba hiyo na kutoa vitu vilivyokuwa ndani na kuvirusha nje.
Kuhusiana na kifo cha marehemu, sisi inatuuma sana kwa sababu huyu mama toka aje kwenye familia ya kwetu amekuwa ni mama ambaye hana adabu, na walikuwa wanaelewana kwa ufupi na mume wake tu, lakini mtu mwingine yoyote kwenye familia ya kwetu alikuwa mheshimu mama mkwe wala baba mkwe wala mtu mwingine wa aina yoyote. Lakini baadaye ilipofika mwisho akawa tena anampiga yule aliyemrejesha kwenye familia ya kwetu. Akawa anampiga mpaka yule kijana anatoroka kuja kwa baba, na anatoroka kuja kwa baba akiwa na maumivu. Baba anampeleka kwenye matibabu, anapona. Kabla hata hajapona vizuri anatoroka huko kwa mke wake. Kuna siku nyingine alimpiga, hiyo siku ambaye alimpiga mpaka na mama mkwe. Tukapigiwa simu kwamba kuna wananchi wenye hasira kali ambao wanataka kufanya vurugu pale kwenye ile nyumba. Tukaenda mimi na balozi Mama Latifa, tukaomba wananchi kwamba wasifanye vurugu, akaitwa mgambo, akapelekwa kwenye kituo cha Mbauda, ndio akafunguliwa shauri pale na kijana akapewa PF3 akaenda hospitalini. Lakini asubuhi tunamuomba kijana tuendelee aende mahakamani, akasema hayuko tayari kushtakiana na mke wake. Ndipo shauri lilishindikana kwenda mbele, ndio tukawa tumeishia hapo. Lakini baada ya hapo alivyorudi hapa nyumbani akawa ameelekea kwake kwenda kuishi. Baada ya muda mfupi ugomvi mwingine ukazuka, akapigwa. Akarudi hapa nyumbani, baba akampeleka kwenye matibabu. Alivyopata nafuu kidogo, hivyo hivyo akatoroka kwake. Alivyotoroka kwake bado akapigwa, akarudi hapa. Babake mzazi akatuita mimi na mdogo wangu, kwa jina anaitwa Meshileki au jina la utani Kibosho, na kaka yake. Tukakaa hapa tukazungumza, tukashauriana kwamba sasa kwa kuwa siku ile ugomvi ulivyotoka mara ya kwanza mwenyekiti hakuwepo, tulipeleke kwa mwenyekiti sasa. Tulivyoenda pale kwa mwenyekiti tukashauriana na mwenyekiti Robinson Rungere. Tuliposhauriana pale, mwenyekiti akashauri kwamba sasa kwa sababu huyu bwana kuna ile PF3 ya mwanzo, ikaandikishwa PF3 nyingine mpya na RB, ili siku hiyo jioni akamatwe apelekwe kwenye vyombo vya dola. Lakini wakati tunazungumza hivyo, huyu kijana akasema, kwanza sasa hivi nimejisikia vibaya, nasikia kifua kinaniuma, vichomi vile vinavyotokana na kipigo vinaniuma, acha nitoke nje na nasikia joto. Alipotoka nje akatoroka. Sisi tukakaa pale ndani tukashauriana na mwenyekiti, ndani kwa mwenyekiti. Tukashauriana na mwenyekiti, mwenyekiti akasema hakuna jinsi, ni mpaka yule kijana tu aende akachukue hiyo RB ili baadaye jioni tumkamate huyu mama. Yule kijana akawa ametoroka. Lakini baadaye watu walikutana naye akasema hayuko tayari kumkatia mke wake RB ya kumshtaki. Basi sisi tukawa watu wengine tumenyamaza kwa sababu hatukuwa na ujanja mwingine. Baada ya muda mfupi tena ikatokea ugomvi ambao ulimfikia mauti, maana yake ilikuwa ni muda mrefu. Wakagombana tena, akaja hapa, akawa na uguzo hapa na wazazi. Baada ya muda mfupi usiku wa kwenye saa 8 mzee akanipigia simu kwamba nimtumie namba ya mzee mmoja anaitwa Mzee Rajabu Mohamed Laiza. Alikuwa anataka apate usafiri wa kumpeleka hospitali. Baadaye ile mzee akupokea simu usiku, mimi nikawa nimekuja hapa, tukamfuata, tukamuomba akatoa gari, tukaja akapelekwa hospitali. Lakini kutokana na hicho kipigo na maumivu yalionayo, ugonjwa haraka haraka ulionekana kwa siku, kwa sababu ilishapita muda. Ugonjwa ulionekana ni pamoja na pneumonia. Akawa amerudi hapa nyumbani akaendelea kutumia sindano za masaa, kwa sababu siku hiyo alidundwa sindano 3. Akaambiwa zingine atadundwa mchana na alidundwa nyingine jioni. Wakati huo alipopata nafuu hiyo saa 9 za usiku ndio akatorokea kwake. Alipotorokea kwake hiyo saa 9 ndio asubuhi saa 12 tunasikia mayowe mtu amefariki. Sasa kupitia hiyo tukaashumu kabisa kwamba kama mtu mchana kutwa alikuwa mzima Na ametoka hapo saa 9 usiku ameenda mpaka kwake akiwa mzima. Na kwa madai ya yule mama anasema alipofika pale aliomba na maji ya kuoga na akaoga. Na bado alimtengenezea uji. Na wakati huo huyu mama anahojiwa na polisi anasema huyu bwana analala na nani hapa? Anasema analala peke yake. Tukajiuliza huyu mtu kwanza aliingiaje hapa ndani na walijuaje na njaa na walimpaje maji ya kuoga na ilikuwa kwaje mpaka afunikwe vizuri mtu aliyekuja peke yake usiku. Sasa hayo mambo yakatupa utata mpaka hatimaye kufikia kutafuta vyombo vya dola ili iweze kutusaidia kwa swala hilo. Na hapo mwenyekiti wetu wa mtaa akapiga simu, ndio polisi wakaja pale, ndio utaratibu wa kipolisi ukaanzia hapo. Na mpaka sasa tunaendelea nayo. Na kwa leo hii tulipojaribu kwenda hospitalini kwa ajili ya postmortem, tulipofika pale tukaambiwa 350,000. Sasa baada ya kuambiwa 350,000 tukashauriana pale. Manake mzee kama mzee mwenyewe alitaka kukata tamaa kusema kwamba pote ambalo nipewe kijana wangu tukamzike. Nikamshauri nikamwambia hapana, hili swala zito, takiwa tuende kwenye familia tukazungumze. Hata kama ni kujichanga tujichange ili hela ipatikane mtu apige postmortem. Tukawa tumekubaliana kwa sababu tulikuwa watatu, yeye na kakaangu huyo hapa. Tukawa tumerudi hapa, tuliporudi tukakuta waandishi wa habari hapa nje. Tukazungumza nao na wakajaribu kupiga simu huko hospitali na ikawa kuna badiliko kwamba wana shilingi ngapi, japo walitaka kufikia kwamba 150,000. Tukawa tumesema kwamba kumbe kuna uwezekano wa kushuka kidogo. Ndio mahali tulipofikia. Lakini kwa kufikia habari ya vijana, tunashauri kwamba haya matukio kwanza yanatokea kwa sababu ya mambo mbalimbali. Jambo la kwanza, watoto kuto kuwasikiliza wazazi. Hilo ni jambo ambalo linatengeneza utaratibu mbaya kwenye jamii. Na jambo la pili, unywaji pia wa pombe kwa vijana wadogo ambao wanaishi na watu ambao hawako kwenye utaratibu.
Nafikiri ni mimi kwa jina naitwa Estomi Ndese. Nilikuwa naishi hapa na huyu kijana kwa sababu kafukuzwa na mke kule kwake, akawa hapa, nikawa namhudumia akiwa mgonjwa kumtibu. Nilipoendelea kumtibu, kaendelea kutibiwa tibiwa hapa. Ile siku ya mwisho akawa amelala hapa nyumbani, akaamka usiku akaniamsha, akasema najisikia sikia vibaya kidogo, nataka nitembee tembee kidogo. Nikamwambia usitembee, maana yake saa hizi ni usiku, haifai mtu kutembea usiku, si mzuri. Nafikiri akaniambia ngoja nikapumzike basi. Akaondoka na mimi nikaondoka zangu kwenda kupumzika. Asubuhi mimi naamka nikifikiri ameenda kulala sehemu anayelala, nashtukia watu wanapiga makelele kulia. Ndipo na mimi nikakimbia nikiulizia kwamba kumetokea nini. Nilipoondoka kuulizia kwa wale wanaelia, nikaambiwa kijana amefariki. Nikasema mbona alikuwa huko nyumbani? Tukakimbia kufika pale karibu ya eneo la tukio, mimi nikaogopa kwenda kwa sababu yule binti siko naye vizuri. Baadhi ya watu wakaja, mwenyekiti wa mtaa ndio akashauri kwamba twendeni tukaangalie. Tukaenda tukamkuta kwa kweli mtu kashafariki. Pale pale tukasema tutafanyaje sasa tupate msaada ili aweze kwenda kuhifadhiwa.
Labda kabla hujaendelea mbali zaidi, mlimkuta katika mazingira gani?
Tulimkuta yuko amelazwa kitandani. Alazwa kitandani, kafunikizwa mablanketi mawili mapya. Na alikuwa hapewi nguo ya kujifunika kipindi akiwa hai. Lakini siku hiyo tumemkuta amefunikizwa mablanketi mawili mazuri. Askari mpelelezi alipomuuliza kwa nini huyu mtu anaishija hapa, akauliza, akasema huyu mtu anaishi mwenyewe hapa, na wewe? Mimi naishi kwenye chumba changu. Na hao watoto ni wanani? Akasema ni watoto wake. Wanalala wapi? Wanalala hapa. Hapa chumbani kwako unalala na watu wakubwa hivi? Akasema ndio. Yule mpelelezi akamwambia sasa unalalaje na watu wakubwa hivi? Na huyu mtu amekuja kujaje mpaka hapa? Akasema amekuja akachukua maji, akaoga, akakaa hapa, tukamshtukia amekufa.
Akaambiwa mbona Asia amekaa, mbona amelala? Ameingia ingiaje huku kitandani mpaka amelala? Hapo sasa ndio akakosa jibu la kueleza tena pale. Akaambiwa askari ampeleke kule kwenye gari.
Kwa maana nyingine ni kama alimnyongea usingizini.
Hatukujua, maana yake sisi kwa mazingira ile hatujakuta kitendo chochote pale, lakini kilichotupa wasiwasi ni ile kumkuta mtu hajakaa, amelazwa kitandani na amefunikizwa mashuka yote mawili mazuri mapya. Hiyo ndio ikatupa wasiwasi kwamba huyu mtu amekujaje na akapewa haya mashuka yote mapya mazuri ya kujifunika.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.